Ngoja tumalize kwanza, tuchukue kazi za watu. Na ripoti kutoka hapa Babati Manyara usiku huu ambapo mwananchi mmoja ambaye anadhaniwa kutokuwa na akili timamu ama kuwa na tatizo la afya ya akili amekutwa akipanda juu ya mti na kuzua taharuki kwa wakazi wa maeneo haya mpaka pale ambapo jeshi la zimamoto na uokoaji limefika hapa na kuweza kumshusha na taratibu zingine kuweza kuendelea. Tumefika hapa kuweza kuzungumza na mashuhuda, lakini pia hata mama ambaye alimpokea kijana yule kwa mara ya kwanza na kumhudumia kabla ya kuchukua maamuzi ya kupanda juu ya mti usiku huu.
Kwa majina mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto Gilbert Mushi. Tuko hapa kwa ajili ya zoezi ambalo tumeshalifanikisha. Kimsingi tulipigiwa simu kutoka na askari mmoja wa Jeshi la Zimamoto la polisi, alitujulisha kwamba walikuwa kwenye doria wakamuona mtu ambaye yuko juu ya mti, kwa hiyo walihitaji msaada. Kwa hiyo tumerespond, tumefika kwa muda unaotakiwa, na baada ya kufika tukakuta kweli kama tulivyoambiwa kwamba kuna mtu yuko juu ya mti. Kwa hiyo tulichokifanya kwa tahadhari, tulipaki gari tu chini ya mti, tukaweka ngazi, tukajaribu sasa kuongea naye, kwa sababu mtu kama huyo hahitaji umshtue wala umtishe. Kwa hiyo tukaongea naye friendly tu sasa na mafunzo ambayo sisi tunayo, basi akaweza kutuelewa na hatimaye tukamshusha kama mnavyoona, na tumemhoji. Kimsingi tumeona ni mtu ambaye akili zake haziko timamu sana, na tulipomhoji anaonekana ni mtu mwenye njaa, lakini na majina yake amesema anaitwa Simon Paulo. Lakini kwenye kumbukumbu yetu si mara ya kwanza, amewahi kupanda kwenye nguzo kubwa za umeme eneo la karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa, na tulifanikiwa kumshusha kama hivi leo. Kimsingi ni mtu ambaye akili zake haziko sawa sawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufanikisha zoezi la kumshusha, tumemshusha salama na yuko salama kama mnavyomuona.
Na kwa historia wanasema kwamba sio mara ya kwanza tukio kama hili. Watu kama wao mnawafanyaje baadaye baada ya kutokea kitu kama hili?
Unajua kama angekuwa ni mtu mwenye akili timamu, kwa kawaida lazima ichukuliwe sheria. Kwa mfano mtu anapokusudia kupanda kwenye mti au kupanda kwenye eneo lenye kina, lenye height ndefu, maana yake ni mtu ambaye anakusudia kujidhuru. Kama mtu ana akili timamu na anakusudia kujidhuru, maana yake ziko sheria ambazo zinaweza zikamshtaki. Lakini sasa unakuta kama huyu ni mtu ambaye hana akili timamu, kwa hiyo sio mtu ambaye unaweza kusema unaweza ukamchukulia hatua kwa sababu tayari hajitambui.
Ni kwa muda gani anadhaniwa labda kuwa juu ya mti? Kwa muda gani?
Kwa maelezo ya mashuhuda ambao tumewakuta, walisema alipanda mida ya saa 12. Lakini sisi taarifa zimetufikia mida ya saa 2 na dakika. Kwa hiyo lakini tumefika tumemkuta, na tulivyo kwa chunguza tumeona ni mtu sio mara ya kwanza. Tumeona ni mtu ambaye kama ana mazoea, kwa sababu eneo ambalo alikuwa amekaa ni eneo ambalo kulikuwa kuna ulinzi, yani kuna miti ya kuweza kumzuia, hata kama angesinzia asingeanguka. Kwa hiyo inaonekana ni mtu ambaye amezoea, isipokuwa leo ndo wakati anapanda ndo ameonekana, lakini inaonekana ni ana uzoefu wa kukaa hilo eneo.
Mimi naitwa Hamza Ramadhani. Kilichotokea hapa ni kwamba huyu jamaa kidogo hana akili timamu, alikuwa amepanda juu ya mti huko. Tukajaribu kidogo kuomba msaada kwa jamaa wa fire. Tunashukuru Mungu kwamba wamefika kwa wakati, wamemsaidia, wamemshusha, kwa sababu huko juu huko kuna usingizi na nini.
Na kama alivyosema brother, sio mara yake ya kwanza, na sio tunamuona kama michezo yake ndio hivyo hivyo ya hatari. Ila sisi tunachoshauri hawa mabwana wao hivi hivi na moyo huu, kwamba tunapoomba kuna tukio kama hili watusikilize na watusaidie. Kwa sababu kama sisi tusingeweza kumsaidia huyu bwana.
Ni kuanzia muda gani ameonekana akiwa juu ya mti?
Ni muda mrefu, japokuwa labda mimi siwezi kuthibitisha kwa sababu sikuona tangu tukio la kwanza. Ila kwa mimi jinsi nilivyosikia ili tukio lina muda kidogo.
Kwa majina naitwa Muhammad Joni. Huyu jamaa alinikuta hapa kibandani kwangu. Nilikuwa ninakusanya vitu kuviingiza ndani. Hasa nimesharundika vitu vyangu tayari kwenye vikapu ili kubeba sasa. Alipofika kwangu akajifanya yeye ni bubu, haongei, akafanya hivi. Basi nikampa ndizi 4. Nilipompa ndizi nikaita msaada huko ndani ili watoto waje wanisaidie kubeba.
Sasa hiyo saa ngapi kama unakumbuka?
Kwenye mida saa 1:30 hivi. Yaani giza giza imeshaanza. Basi nikaita Asteria, Asteria akaitika, akamwambia njoni tuingize kibanda ndani. Sasa kile kitendo cha kuita, alikuwa ameka, yani baada ya kumpa ile ndizi alikaa hapo kwenye gogo. Nilijua anakaa anakula ndizi yake, basi anaendelea na safari. Basi kile kitendo cha kuita Asteria, akanyanyuka kutoka kwenye gogo, ndo akapanda huo mti. Akapanda kwenye haya matawi hapa karibu kwenye kichwa cha gari hapo. Mtoto akaja. Walipokuja sasa wakawa wananiambia, nikamwambia Asteria kuna mtu amekwea huku lakini ni kichaa. Tukabeba vitu vyetu haraka haraka tukaingia ndani. Walipoingia ndani nikamwambia usifunge geti. Nikaacha vitu pale nje. Nikamwambia ingizeni ndani. Mimi nikatoka huku. Wakati nikitoka nikampigia Nora simu ambaye ni mtoto wa mama jirani yangu. Huko nyumbani akaniambia ndio mama niko nyumbani. Nikamwambia bwana kuna mtu amekwea kwenye mti hapa nje. Ah, ni nani huyo? Nikamwambia hata simjui lakini nahisi kama ni chizi. Basi wakati mimi nikatoka moja kwa moja nikaanza kumulika hapa karibu karibu. Kana simuoni. Asteria pia akaniambia, shangazi mimi nimesikia kishindo kama vile labda ameshuka, nikasema labda atakuwa ameondoka. Maana simu yangu haina tochi yake haimuliki mbali. Sasa nikamulika mulika kidogo na Nkomhari nani Kavishe amefika naye hapo. Yuko wapi, yuko wapi? Basi tukaanza kumulika huko ndani huko kwanza. Tukasema labda ameteremka na ukuta. Huko ndani hatukumuona. Sasa ndo baadaye tukarudi mimi na Kavishe hapa nje chini ya mti. At least simu yake inamulika mbali. Akaniambia mama yule pale, nikamwambia kweli amevaa nguo nyekundu. Tukaona kweli hiyo nguo nyekundu juu ya mti, kileleni kabisa kule juu. Ndio.
Pengine wewe hofu yako kubwa hasa ilikuwa wapi?
Hofu yangu, yani kwa sababu sijawahi kumuona huyu akiwa katika hali hiyo. Unajua sasa hivi hali imekuwa ngumu ya uchumi. Vijana wetu wanaweza kujifanya ni machizi, kumbe sio chizi. Anapanda huko anaona sasa hizi watu wameshafunga mageti yangu, jamani nishukie. Hofu yetu ilikuwa ni hiyo.